Na hapa pana masala, je, yafaa kusema hivi sasa katika wakati baada ya Kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaulizwa jambo ukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, yafaa haifai? Tafsiri, huwezi kusema yafaa au haifai kwa kukata kauli moja. Tafsiri yenyewe ni kwamba likiwa jambo hilo ni katika mambo ya dini na mambo ya sheria, katika yale aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi itafaa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayajua mambo yanayofungamana na tahara, mambo ya sala, mambo ya haji, mambo ya zaka, kadhalika mambo yanayofungamana na nikah na milango yake yote, kuanzia masala ya sadaq, muasharatu zawjiyya, masala ya talaq na idda na hadana na yote, na nafaqat, masala yanayofungamana na alqisas, masala yanayofungamana na hudud na aljinayat na mengine yote. Mtume صلى الله عليه wasallam amebainisha na mambo ya aqaidi mbalimbali, arkanul iman, arkanul islam. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam utakapokuwa umeulizwa, la basa, lakini pia kusema Allahu a'lam ndio aula. Ama katika mambo ambayo si katika mambo ya kidini, jambo limekutokea vipi, fulani amekuja, Allahu wa rasuluhu a'lam, hapa khata, sababu Mtume صلى الله عليه wasallam hajui kwamba huyo kaja, hajui. Sawa, fulani amekuja, mfano maneno kama haya. Je, fulani amekuja, labda ametoka safari, amekuja, Allahu wa rasuluhu a'lam, itakuwa ni khata hapa. Sasa sema Allahu a'lam, sawa. Mambo ya ghaib, Allahu a'lam, katika yale ambayo Mtume swalla salam hakutekezewa na Mola wake.